Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Afya Updates, nami ni Dr. Chilo. Leo nimekuletea somo lisemalo, je, ni kwa nini wanawake wajawazito au wanawake wenye mimba wanaaminika kuwa ni watamu zaidi ya wanawake wa kawaida, yani ambaye mwanamke si mjamzito. Hili somo limeulizwa na watu, tunakutana nalo kijiweni, tunaulizwa na wamama wenyewe, eti mbona wanasema mwanamke wao wanawake tukiwa wajawazito wanaume wetu wanaenjoy zaidi kuliko tukiwa si wajawazito. Hili swali nimekutana nalo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, pia tukiwa kwenye vituo vya afya tukiwa tunafundisha masomo yanayohusiana na masuala mazima ya sexual. Okay. Hili swali ni kweli, ni wanawake wajawazito wanakuwa ni watamu kwa sababu ya za kisayansi ambazo zinazokuwa zinabebwa na circulation ya damu inakuwa ni nyingi kwenye via vyao vya uzazi kuliko kipindi kingine. Ina maana kwamba kwenye kipindi cha ujauzito mwili unakuwa unatengeneza misuli midogo midogo mingi ambayo inakuwa inaenda kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Kukiwa na misuli mingi ambayo inazunguka via vya uzazi vya mwanamke, ina maana kunakuwa na circulation ya mara kwa mara ya damu, na circulation inapita kwa wingi zaidi kwenye lile eneo la uke na kufanya kuwa na joto zaidi. Eneo ambalo linapitiwa na damu mara kwa mara linafanya kuwa na joto mara kwa mara, na joto ambalo linakuwa linaongezeka zaidi mara ambayo mwanamke ambao wa kawaida anakuwa hana. Kwa kitaalamu inaitwa Chadwick sign. Hii ni sign ambayo kunakuwa na bluish discoloration. Ina maana kwamba eneo la uke la mwanamke ambaye ni mjamzito kwa kawaida linakuwa ni rangi like ya nyekundu, lakini akiwa na ujauzito, kutokana na mzunguko wa damu na kuwa mwingi kwenye lile eneo, kunafanya kuwa kama na rangi ya bluish discoloration, means kwamba ni kuna mzunguko mkubwa na mwingiliano wa damu mara kwa mara. Kitendo hichi kuwa na mzunguko mwingi wa damu na pia kipindi hichi cha ujauzito na homoni zake zinakuwa ziko juu, ndiko kunakwenda kuzalisha sababu kwa nini mwanamke mjamzito anakuwa ni mtamu, na mume wake akishiriki tendo la ndoa kwenye kipindi cha ujauzito basi anakuwa anaenjoy zaidi. Sasa ni waase tu wakina baba na wakina mama, kwenye kipindi hichi Mungu aliumba au alifanya kwa makusudi kwamba kunakuwa na mauzi madogo madogo, angefanya kusiwe labda hivyo, labda tungekuwa tunapata changamoto nyingi sana, wanaume wangekuwa wanachepuka. Lakini mwanaume akiwa anaenjoy zaidi kushiriki tendo la ndoa na mke wake kipindi cha ujauzito kuliko akitoka nje, basi ndio maana anahakikishiwa kupata huduma iliyo bora ndani kuliko atoke nje. Kwa hiyo baba, kama mke wako ana ujauzito, hakikisha unashiriki naye tendo la ndoa mara kwa mara, kama hana changamoto yoyote. Tulisema kipindi kilichopita, kama haoni damu, hapati maumivu, kama haujazuiliwa na daktari kwamba ana maybe kuna kutishiwa kwa mimba kutoka, au kuna ile mwanamke anaweza akawa anakosa pumzi akiwa anashiriki tendo la ndoa. Lakini kama hivyo havijazuiwa kutoka kwa mtaalamu wa afya, shirikini tendo la ndoa mpaka kesho mwanamke anaingia leba, tunaruhusu kabisa shirikini tendo la ndoa, kwa sababu ni hitaji la muhimu kwa baba, pia ni kwa hitaji muhimu kwa mama. Mtaenjoy, mtafurahia, mtaijenga familia iliyo bora kuliko kuruhusu baba akatoka nje na akachepuka akaleta tena ugonjwa na kutoweza kufanya mama aendelee kuwa na afya bora. Mama, mpe baba kwa haki, mpe baba kwa wakati wowote anaokuwa anahitaji, kama huna changamoto hiyo yeyote ambayo imezuiwa na daktari. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Nakupenda sana mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi chetu. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata vipindi mbalimbali na kuweka alama ya kengele hapo, ili kila kipindi tutakapokiposti basi wewe unaipata kwa dakika hiyo hiyo na ukaweza kujifunza mambo ambayo huwezi ukajifunza sehemu yoyote ile, iwe hospitali iwe mtaani. Utanyoshiwa kiprofessional na kisayansi. Asante, bye bye.